Hiyo ni faida ya mwandishi kidijitali, kwamba habari yako inaweza ikasafiri kwa haraka na ikawafikia watu wengi kwa muda mfupi. Mfano, labda zamani wengine magazeti, hata mpaka sasa hivi magazeti wengine tunasoma baada ya siku mbili, lakini ukiingia kwenye mtandao unasoma siku hiyo hiyo ambao wanaweka mle, unasoma siku hiyo hiyo. Lakini ile mfumo wa kizamani lazima usubiri magazeti yaje na gari wakuletea kwenda ukanunue Azimio pale. Ndo tofauti kidogo iliyopo kati ya kidijitali na mfumo wa kizamani. Faida nyingine ambayo tunaiona katika mwandishi kidijitali ni kupunguza gharama. Leo hii ukinunua vocha ya shilingi 1000 ukaweka kwenye simu, simu hiyo unaweza ukatumia kwa ajili ya kupigia mtu. Simu hiyo unaweza ukatumia kwenye data, ukapiga picha, ukamtumia mtu, ni hiyo hiyo vocha ya shilingi 1000. Kwa hiyo masuala ya mwandishi kidijitali ama digital imepunguza gharama na kuleta faida kwa mwandishi kushughulika na mambo mengi kwa wakati mmoja. Hiyo ni faida ya tatu ya mwandishi kidijitali. Lakini faida ya nne ni urahisi katika uchapishaji wa picha. Leo hii simu ambayo tunazo zimezidiana uwezo, nyingine zina madirisha mawili, nyingine ina dirisha moja, nyingine ina madirisha manne. Kutokana na madirisha hayo ndiyo yanayokusababisha kwamba picha yako iwe na ubora, isafiri kwa kasi kiasi gani, na ndiyo hayo ambayo tunasema yote hayo ni kidijitali. Sasa ukishakuwa kwenye masuala ya kidijitali, ndio tunasema kwamba faida moja hapo ni usafiri wa picha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Leo hii naweza nikampiga mzee Sakusi hapa akamwona nyumbani kwao, dakika mbili tu imeshafika. Yote hiyo ni urahisi katika uchapishaji ama usafirishaji wa picha. Tuangalie changamoto, maana yake athari za uandishi wa kidijitali. Athari za uandishi wa kidijitali zipo nyingi na nimezichukua chache ambazo nataka niziweke kwenu mzielewe. Kwanza, viwango vya kulinda faragha za watu. Kwanza nianze na uandishi wa kidijitali. Uwezo ukafanya uandishi wa kidijitali bila kujua kabisa kwamba siku hizi udukuzi umekuwa ni mkubwa, umepanuka udukuzi. Leo hii nikitaka kwa mtu ambaye nimesomea na kubobea masuala ya mawasiliano kwa njia ya mtandao, naweza nikadukua taarifa za Sakusi dakika ni moja tu. Kwa hiyo siri zimekuwa ni peupe. Hiyo ndo ni changamoto ya uandishi wa kidijitali. Udukuzi wa taarifa na akaunti za watu, hasa waandishi wa habari. Kwa nini nasema hii udukuzi umezidi? Leo hii naweza nikatoa chapisho fulani ambalo pengine linamfesi kiongozi fulani, awe wa chama, awe wa taasisi. Kabla tu sijafika pale, mtu alishaidukua, aidha ameshaibadilisha maana. Taarifa nayo kuja kutoa ilishafika kwa watu ambao mimi nimekwenda kwa mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara pengine kufuatia jambo fulani, lakini yule mfanyabiashara anaweza akatumia watu wakadukua, wakachezea akaunti zangu na wakabadilisha maana ya taarifa. Na kuja kutoa mimi, watu walishaijua tofauti na jinsi ambavyo ilitakiwa iwe. Kwa hiyo yote hiyo ni changamoto. Udukwaji wa taarifa ndio changamoto ambayo inaendelea kutokea kwenye uandishi wa kidijitali. Lakini swala la pili ni mara nyingi taarifa sasa hivi kutokana na social media au uandishi wa kidijitali ulivyo, kuna changamoto ya faragha za kila mtu zinakuwa peupe. Hakuna siri tena sasa hivi.